Indeed, as Kenyans will know, this Gulf Energy is the company that bought out the British consortium that was dealing with the Turkana oil. And therefore, it is no wonder that we have never seen a reduction in the fuel prices, because William Ruto is right in the middle. On the Kenyan side, he is the G. That's why we are calling on William Ruto to now cease this arrangement. And that's why we are saying Parliament should actually be the one in the forefront to call for scrapping of this so-called G2G arrangement, so as to address the plight of the common person who is going to get the effects of this astronomical and abnormal increase in fuel prices. Thank you.
Thank you.
In addition to what my colleagues have said, when we were reflecting on this issue this morning, the 3 points that need to be made in addition to what we have said in the statement, the lengthy and detailed statement we have put out, is that one, a lot of information on this matter has come to us, the leaders of the opposition.
This is because there are so many Kenyans out there in the public and private sector who are not just alarmed, but generally deeply frustrated by the way this administration is managing our country.
I stop to ask the question all the time, in this era of information and liberal availability of information, it cannot be that the government and its leaders are doing this in the hope that the public will not know, which leads us to the conclusion that they are doing so blatantly, deliberately, and they actually don't care about the law, they don't care about the stability of the country, and they don't care about the progress of the country. Two, it's astounding the level of conflict of interest involved in this matter. When you read all the documents and all the information that has been brought to our attention, it's so abundantly clear that the president and head of state is not just an interested party in this matter, he is a practical key player in this whole matter. And our president is now faced with that conflict of interest where he needs to choose between being head of state and government and therefore the custodian of the welfare of the people of Kenya, and the businessman and the practitioner that he is in the business environment. Because for the private sector in this country, the leader of our nation is a predatory competitor, and he can't hold that position of competitor and regulator at the same time, because obviously you can see the resultant effect of it. It's untold pain and suffering of our people. Lastly, I hate to say this, I always hope I'm wrong on some of these things, because just 4 years ago, before we left the government, we warned the country about a number of these things. I was the previous administration when we saw some of these things, and pointed out that these, our friends, do not have the capacity to be fair arbitrators and leaders of a great nation such as ours. In my view, and we've discussed this matter considerably, if this issue is not dealt with, this matter of oil, I think we haven't seen the worst yet in terms of the direction our economy is going to take and some of the things that are going to happen as a result of the conduct of government business. So when we say publicly that our country is going the wrong direction, we do so because we love our country, we are patriotic, we are responsible people, and we have a moral duty to point out to our fellow citizens when we think we are clearly entering a very dangerous zone in the affairs of our country. Our leaders need to make that painful decision Are they going to be leaders, regulators, managers of the affairs of our country and therefore the custodians of our people's welfare? Or they are going to be private business people doing business? If you sat down with Kenya Private Sector Alliance, the Kenya Association of Manufacturers, and all these private sector people working in our country and investing, working very hard in our country, some of them in low tones, some of them in extreme frustrations of the things that happen, give you evidence that our country is headed the wrong direction. And we are asking these questions not because we are negative about these things, but because we are also alarmed at all these things that are available. And we want to, lastly, on behalf of my colleagues, thank the Kenyans who have given us this information. You heard my two colleagues who spoke, my three colleagues who spoke before me, Honorable Gachagua, Honorable Kalonzo Musyoka, and Honorable Muturi. All this information that we have, a lot of it every day is coming to us from Kenyans who are very concerned. We thank them. We want them to know that we appreciate their forthrightness and their commitment, and we remain open. Please give us more information on this, because we have been taken through this oil business by government officers and public officers who are willing to share information, who are equally concerned and very, very frustrated by the way the affairs of our country are being run. We will work with them. My last point is to assure them that in us they have very worthwhile partners. We are also hopeful about our country, and we are asking them not to lose hope even as they find themselves in those circumstances. Help is on the way. We are turning the corner soon. We will turn the leaves soon, and we will continue with the business of building a country because we believe our beloved country, Kenya, is better. We are better than this. Thank you.
Well done. Thank you.
Asanteni sana. Nafikiri wenzangu wameongea Kiingereza mingi, wacha nijaribu lugha ya taifa na niseme ya kwamba Wakenya wenzangu, jana shirika la EPRA limetangaza kuongezeka kwa bei ya mafuta. Ukienda kwenye station yoyote kufika sasa, mafuta ya petroli yako zaidi ya shilingi 200 na vile vile ya diesel, na hili ni jambo litaumiza wananchi sana, haswa wakulima wengi ambao walikuwa bado wako mashambani. Diesel imekuwa bei ya juu sana, inamaanisha hata yule mkulima pale kwenye shamba, kuanzia leo mambo yatakuwa magumu. Hata wale walio katika uchukuzi transport, diesel itapanda. Hata vijana wetu wa bodaboda, petroli itapanda, na hiyo inamaanisha nauli itapanda kutoka kwa yule mwana bodaboda, yule matatu, ile basi, na popote unapoenda sasa, gharama ya maisha imeongezeka kwa kuanzia jana. Na mara ya mwisho tukifikisha zaidi ya shilingi 200 bei ya mafuta ilikuwa wakati wa maandamano ya kwanza, wakati tulikuwa na finance bill ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza, na hiyo ndio ilidouble mambo ya VAT, ushuru kwa mafuta kutoka shilingi 8 kwa lita hadi shilingi 16, 16% ya VAT on fuel every liter. Hapo ndio ilifanya gharama ya maisha ikaongezeka sana, kukawa na maandamano, na baada ya maandamano tukaulizwa tuende kwa mazungumzo kule kwenye Bomas. Tuliongoza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kule kwenye Bomas, timu yetu ya Azimio, na kati ya yale tuliambia serikali hii ni kwamba Bwana Zakayo, shukisha ushuru. Ushuru wa kwanza shukisha kwa mafuta. Pale Uhuru Kenyatta aliwacha kwa serikali, na ilikuwa kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Matiang'i hapa, ilikuwa pressure nyingi sana VAT ipite 8%, lakini Uhuru Kenyatta alizuia akasema ikipita hapo wananchi wataumia. Na hiyo ndio ilifanya lita ya mafuta wakati Uhuru anaondoka, Wakenya wenzangu watakumbuka, ilikuwa shilingi 159, 159 per liter. Lakini baada ya hiyo Finance Bill 2023 bei ikaongezeka Kukawa na maandamano kwenye Bomas. Tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo, tukawa na Mheshimiwa Opiyo Wandayi na wenzetu wengine ambao tulifanya kazi nao. Leo nataka nimkumbushe ndugu Wandayi ya kwamba tulitumwa Bomas ili tushukishe ushuru kwa mafuta. Kulikuwa na ushuru mara 16, different levies and taxes on fuel alone, na hiyo ndio iliongeza gharama ya maisha. Na wakati huo tukasema hiyo VAT ishukishwe from 16% irudishwe 8%. Wenzetu wa Kenya Kwanza walikataa, na wakati tunamaliza mazungumzo hayo bado waliongeza tena mambo ya fuel levy kutoka shilingi 18 hadi 25. Na hiyo ndio sababu leo tumeambia Bwana Zakayo, sababu bado wako juu mtini na ushuru bado unapanda, ya kwamba aanze kwa kushukisha ule ushuru aliongeza akichukua ushukani baada ya Uhuru Kenyatta. Aanze na hiyo shilingi 7 kwa kila lita. Hiyo ikishukishwa, Wakenya wataanza kuona nafuu kidogo katika mambo ya mafuta. Pili, ushuru wa VAT kwa mafuta huo ukiondolewa, hii bei itarudi chini ya 200, na hiyo itasaidia kila mwananchi wa Kenya popote ulipo katika. Hiyo ndio jambo tumesema leo tukutane hapa na tuseme we must demand that this be done immediately, na bunge liwe na kikao rasmi kuzungumzia hili kama swala la dharura, sababu linaguza kila mwananchi wa taifa letu. Shida ambayo ilikuweko tena kule Bomas, kulikuwa na hii mpango wa G2G, wakati huo ndio ulikuwa unaanzishwa, na tuliambiwa oh, dola imekuwa mbaya, sasa lazima tufanye negotiation na wenzetu wa Arabuni so that we stabilize. Na hata baada ya hiyo vita ya Ukraine na Russia, mambo kuwa kurudi normal na vile vile dola yetu kuweza kustabilize, G2G hiyo ilitakiwa iweko hadi mwaka jana, alafu tukasikia imekuwa extended hadi December. Sasa tuambiwa hii G2G imekuwa extended hadi Septemba mwaka ujao. Hiyo inamaanisha ya kwamba hii bei itabaki ama itaongezeka, lakini haitaenda chini sababu ya hii deal ambayo Kenyans are locked in, mpende msipende. Leo tumeelezwa vizuri sana kwenye statement yetu, tumeeleza Wakenya mwenye G2G wakati wa Bomas, na nilikuwa kati ya wale tuliangalia mambo hayo, na wakati walikataa kushukisha ushuru, nilikuwa kati ya wale nilikataa kuweka sahihi mkataba huo, sababu walikuwa na uwezo wa kushukisha ushuru wakati wa finance bill ya kwanza, lakini wakaongeza hata finance bill ya 2024 ikawa mbaya zaidi. Mzigo huo ulirudi kwa mwananchi, na ndio sababu vijana wetu wa Gen Z walijitokeza kupinga finance bill 2024. Kama tungefanya the right thing at Bomas in 2023, tutoe hiyo ushuru, tuachane na hii mpango wa G2G, vijana wetu wale walikufa 2023 75 hawangekufa. Vijana wa Gen Z waliokufa 63 2024 wakipinga ushuru huu hawangekufa. Leo twasema wakati umefika, Bwana Ruto, ufanye kile ambacho Wakenya wanakuomba sasa, utoe hiyo ushuru. Lakini zaidi hiyo G2G wakati wa Bomas, when we challenged it, tulisema haikuwa G2G wakati huu, and on record kule Bomas katika Hansard iliyowekwa, sababu kulikuwa na Hansard ya bunge, ya kwamba hii G2G ilikuwa government to gangsters. Upande wa Uarabuni ilikuwa ni serikali, mashirika ameambiwa na aliyekuwa Attorney General ya serikali, lakini upande wetu tukatoa mashirika ya serikali tukaweka kampuni zetu za kibinafsi, so it was government to gangsters. Na ile faida ambayo hawa wametengeza, vile Mheshimiwa Gachagua amesema hapa, it's obscene, it's immoral, ya kwamba rais wa nchi anaweza tumia shida kupata faida na kujifaidi yeye mwenyewe na wenzake, wanabiashara wenzake, na ni mabilioni ya pesa ametengeneza. Yale yanaendelea Kenya ni kama yale Shakespeare alisema, Merchants of Venice, ambayo wamechukua profiteers instead of patriots who are leading our country. Wachache wanajivunia kuwa Wakenya wakitengeza pesa nyingi sana kwa kila lita ya mafuta, na Wakenya wengi wakiwemo mama mboga na bodaboda Waliokuwa at the bottom of the pyramid ambao walitakiwa waletwe up, hao ndio wanafinywa sana na wanavumilia kuwa Wakenya. Hiyo G2G tunataka tuseme ya kwamba it must be scrapped, sababu imekuwa source of a lot of money coming into the pockets. Pesa mfukoni haikwenda kwa mwananchi, imeenda kwa Bwana Ruto na wenzake. Na leo tunataka tuseme ya kwamba wakati umefika tuanze kujiuliza, je, tunaweza endelea kuwa na rais ambaye ni mwanabiashara ambaye atumia ofisi yake kujifaidi mwenyewe na marafiki zake? Wakati amemaliza mwaka wa kwanza, orodha ya kwanza ambayo ilitoka, and this was global ranking of the most corrupt presidents of the world, aliorodheshwa kuwa nambari 2 nyuma ya Assad wa Syria. Mwaka jana wakati orodha imetoka ya kuangalia marais tajiri sana, amekuwa katika the first 11 of the richest presidents in the world, akiwemo na maoligarch kama Putin wa Russia. William Ruto ako kwa hiyo orodha. Na hiyo haitushangazi, sababu kama wewe ni rais mfisadi sana, mwanabiashara hodari, uko kwa sekta zote. Ukienda kwa sekta ya banking, ako kule, hii bank inaitwa Sidian. Ukienda upande wa mambo ya hoteli, hospitality, mahoteli ya Weston, hata kuna moja kule Masai Mara, the Carl Ritz Hotel, Ritz Carlton. Tumeelezwa katika mambo ya manufacturing, steel na rafiki yake Devki, chuma zote za affordable housing, simiti yote ako kwa manufacturing. Tukienda kwa sekta ya kawi sasa, ndio tunaguza G2G hii, sio tu hiyo Gulf company ile mnasikia Starbucks, he has interest there. Tukienda kwa mambo ya hospitali, kuna hospitali inaitwa Real, na tuliona rafiki yake pale Nairobi West Hospital, he has interest there. Kwa mambo ya SHA, ni biashara vikubwa sana anafanya kule kwenye SHA na katika sekta ya afya, katika sekta ya uchukuzi, starting na aviation, ndege zake, sio tu helicopter ambazo anakodisha hata serikali, lakini hata ndege zake zenyewe zinakuwa hired na KQ. Ni mwanabiashara mkubwa sana hata angani, sio tu hapa chini ardhini katika Kenya. Ni jamaa wa majuu sana. Tukienda kwa elimu, ameanzisha university kule Eldoret, sisi sote tunajua is in direct competition na university ya Moi inaanguka, lakini yeye anaanzisha a world class university kule. Hata biashara ya matatu, he has not spared Kenyans, ako kule, tunajua matatu zake. Hata ukiingia kwa mambo ya sukari, amechukua kampuni zote, Nzoia, Sony, Muhoroni, Miwani, mashirika yote ya kiserikali na ekari zaidi ya 100,000. Na marafiki zake wachache Wahindi sasa wameshika sekta ya sukari mkononi mwao, na anaanzisha yake ya kibinafsi kule Kilgoris. Ukiuliza Wamasai wanatuonyesha hiyo factory inakuja ni ya Ruto, na kuna zingine ambazo anaendelea kufanya, na tunajua ya kwamba hata kwenye mining tunamuona kule Mrima Hills, tunamuona kule West Pokot kwa simiti, hata dhahabu kule Kakamega na kwingineko. Sasa tunauliza kama Wakenya, jamani, itakuwa vipi tuwe na rais ambaye ni mwanabiashara? Kule Venice kulikuwa na mabepari wa Venice, merchants of Venice, but now we have merchants of Kenya led by none other than William Ruto. In fact, for me, I will tell my colleagues, we should not just be asking the PS to resign over this scandal as small fish. We should not just be asking Opiyo Wandayi, we should be asking William Ruto himself. You are conflicted, Mr. President. You are a merchant, you are a profiteer, you are not a patriot. And this goes on even in the region beyond our country. Your gold in the DRC and diamonds, the blood gold and with Sudan, with the RSF. How much is enough for you, Mr. President? Thank you.
Wow. Hey. Sasa mmewasikia na mwaelewa kwa sababu gani nikasema jameni tutulize boli kwa maswali. Hata umesahau ndugu Eugene kwa upande wa media vile vile. Nyinyi wenyewe, you haven't been spared.
Kwa hivyo mfanyabiashara huyu sugu huyu, uongozi afanane nao. Kwa hivyo swala hilo ni la Wakenya na sisi zote. So we want to say this is very painful, extremely painful. By his own admission, William Ruto has said he's a businessman. When he was saying sijui ng'ombe ya Eugene inakufa.